Kwa mchezo wa FA kati ya Yanga pamoja na Rhino Rangers kutoka Tabora. Mmeshinda kifurushi ya wiki.
Kifurushi cha wiki goli 7, maana kifurushi cha wiki. Naam.
Performance ya wachezaji wa Yanga inatoa taswira gani kuelekea mchezo wa Jumamosi na Namungo?
Performance na nimeiona wachezaji wamecheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia nafasi 7, tumepata goli 7. Tuna focus mechi ya mbele. Na hisi tarehe 4 tunacheza na Namungo hapa saa 12:30. Tunacheza na Namungo hapa. Kwa hiyo mwalimu ameangalia kuna wachezaji baadhi wamecheza, baadhi wengine wamekaa nje. Mimi napenda kuambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, Musonda ni mchezaji mzuri. Maana sikia baadhi, oh, Musonda si mikimbio yake mizuri, si afungi. Leo kafunga goli 2. Mimi nataka niwakumbushe wachezaji wa nyuma waliokuja Yanga Afrika. Kuna mtu alikuwa anaitwa Donald Ngoma hapa. Kaja mechi 4 za mwanzo hajafunga goli hata moja. Lakini mechi zilizobaki akawa anafunga. Kuna mtu alikuwa anaitwa Chiru hapa. Mechi Obley Chola Chiru mechi 5 za mwanzo hajafunga.
Obrey.
Mechi ya 6 akaanza kufunga. Kwa hiyo na huyu tunabidi tumpe muda.
Mamadou Doumbia.
Na Mamadou Doumbia nimemuona kazi yake ya nani ulinzi kacheza vizuri sana kwa mechi ya leo. Lakini kwa mechi ya leo sitomjaji sana kwa sababu hawa nani ni watoto wadogo, kwa sababu ukilinganisha Yanga na hawa Yanga wapo juu zaidi. Kwa hiyo nataka nimwangalie mechi na Namungo Jumamosi.
E bana, leo uchaguzi wa Simba umefanyika na tulikuwa kule. Lakini maneno mengi ambayo wameongeleka, wamesema kwamba kwanza wanautamani ubingwa, wanaotaka kuzifuta hizo pointi 6. Na cha pili, Manzoki ameshuka pale, amesema anatamani kuichezea Simba na amewapiga dongo. Hamuogopi ujio wa Manzoki, Cesar Manzoki. Mi
Kwanza mimi napenda kumjibu Manzoki. Yeye Manzoki ni mchezaji mkubwa. Kwa East Africa ni mchezaji mkubwa. Alafu yeye kama kaalikwa, haalikwe aongee maongezi ya wao walomwalika. Sio anasema Yanga wanavaa jezi za kijani si kama nyoka. Tumemsikia na tumemmind kusema kweli. Mimi mwenyewe binafsi nimemind kauli yake alosema. Huwezi kusema kwanza ukitazama daraja la Yanga na Simba vitu viwili tofauti. Yanga ana ubingwa mara 28, anatafuta ubingwa mara 29 sasa hivi. Yanga ndo ya kwanza kuzaliwa. Yanga amezaliwa 35, Simba 36. Sasa wapi na wapi mambo hayo? Yeye aje kama kaalikwa, kama si kafanya nini, anajua mwenyewe. Yeye aje kama kaalikwa, si kaja kufanya umbea, kwa sababu zile mimi nasema ni siasa. Kwa sababu usajili ushafungwa. Sasa unamleta Manzoki wa nini wakati usajili ushafungwa?
dirisha kubwa naweza
Dirisha kubwa la wapi?
la usajili.
Hawezi kucheza Tanzania Manzoki. Yule kaja tu kuwanufaisha watu wa Simba. Kama uchaguzi wao wenyewe umeenda kiuniuni, nasikia walikuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe humo humo ndani. Sasa kwangu mimi nimeona wamefanya kitu ambacho sio.
Shukrani.
Asante.